Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye ni fans wangu mkubwa kabisa kwa kuendelea kunisapoti, lakini pia kuendelea kufuatilia habari zangu za hapa na pale. So unachotakiwa ili uwe mdau wangu wa nguvu kabisa ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe mwanachama halisi kabisa. E bwana, tunafahamu balaa la Tanasha Donna Oketch halijawahi kuwa la kitoto kabisa. Siku zote tunamuona kabisa akifanya vyema, lakini pia akijitahidi kwamba kuungana na wasanii wenzake hasa wa kike kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri kabisa. Tiwa Savage ni mwanadada, ni msanii mkubwa sana na msanii mkongwe sana kutoka kipande cha Nigeria, ambaye kwa sasa hivi kusema za ukweli anavuma na nyimbo mbalimbali kabisa, ikiwemo Koroba ambayo ilitoka wiki mbili before, ambayo inaendelea kufanya vyema na inaendelea kufanya vizuri sana sana sana. E bwana, sikwambie mtu, Tiwa Savage ameonekana akivutiwa sana na uimbaji wa Tanasha Donna Oketch, ameonekana akiupenda ule uimbaji wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia jinsi ya kupanga mashairi yake, lakini pia jinsi ya anavyoapia kwenye video zake. Hivyo Tiwa Savage akaona kabisa ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya naye kazi kwa sababu ana kila sifa na ana kila qualification ya kuweza kufanya naye kazi Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana, mpaka sasa hivi inasemekana kwamba wameshaingia studio na Tiwa Savage kwa ajili ya kufanya bonge moja la ngoma. Unaambiwa ngoma hiyo sio masihala, ni moto wa kuotea mbali sana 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 sana. E bwana, Tanasha Donna Oketch anazidi kufanya vitu ambavyo mashabiki zake wengi wamekuwa wakivisubiria kwa muda mrefu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch mpaka sasa hivi anaendelea kufanya maajabu, na bado mashabiki zake wanaendelea kumpa support ya kutosha, kwa sababu ni zile juhudi. E bwana, sio kitu kidogo kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya ngoma na Tiwa Savage kwa sababu tunafahamu kabisa Tiwa Savage ni msanii ambaye ni mkubwa sana, ni msanii ambaye si wa kuchukulia poa hata kidogo. Ni msanii ambaye si wa kuanza eti kumdefine au kuweza kumcompare na wasanii wako njia ambao unawajua wewe. Tiwa Savage ni msanii ambaye ni international, ambaye tunamuona kabisa anafanya kazi na watu ambao kusema za ukweli wana kila sifa za kuwa international. Tiwa Savage ni mmoja kati ya wasanii ambao tuliona kabisa waliweza kuja wakati ule na Wizkid katika Wasafi Festival ya Dar es Salaam ambayo ilifanyika mwaka jana. Basi watu wengi wakaweza kumuona Tiwa Savage live kabisa, watu wengi wakapenda wakafurahi kumuona Tiwa Savage live kabisa, kwa sababu ni mara chache sana watu wengi huweza kubahatika kumuona mtu kama Tiwa Savage live, kwa sababu ni mara chache watu kama hao kuweza kuwaona katika nchi yako. Lakini bana, Tanasha Donna atatuletea Tiwa Savage katika ngoma yake, katika kideo chake ambacho soon as possible inasemekana kwamba nyimbo hiyo itaweza kuachiwa, nyimbo hiyo itaweza kutoka, kwa sababu watu hao wanaonekana wakiwa serious, lakini kila mmoja akiwa na mapenzi na mwenzake, kwa hiyo kila mmoja akifanya kazi ambayo itakuwa bora sana. How do you think Tiwa Savage kushoto, lakini Tanasha Donna Oketch kulia? Na hisi kitu hiko hapo kitakuwa kitamu sana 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 sana, na kila mmoja lazima atafurahia show, kwa sababu ebana, asikwambie mtu Tiwa Savage ni mmoja kati ya wanadada ambao wanafanya vyema sana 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 sana, kama vile nyimbo yake ya Koroba tumeona kabisa ikiwa inafanya vyema 2 week 1.4 millions. Ni kitu ambacho kusema za ukweli sio kibaya, ni kitu ambacho kinaridhisha. Lakini pia usijisahaulishe Tanasha Donna Oketch ametoka kufanya ngoma ya Laya na Masauti ambayo ikifikisha 1 million ndani ya siku 7, nikimaanisha 1 million within 1 week. Ai bana we, sio masiala kabisa, ni hatua kubwa sana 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 kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo anastahiki, ana kila sababu.
Ya yeye kufanya kazi na msanii yoyote yule ambaye yupo Afrika lakini duniani kote, kwa sababu amesha qualify TanashaDonna Oketch. Kazi anazozifanya zinaonekana zikiwa katika ubora ambao ni mkubwa sana, lakini pia zikiwa katika kiwango ambacho kusema za ukweli zinavutia na fans wakionekana kupenda kazi za TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni kazi ambazo kusema za ukweli zina motivate, lakini pia zina hisia kubwa sana. Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo kama Sawa utaona ni jinsi gani ambavyo utaweza kuchukulia nyimbo ile pale, lakini pia utaweza kabisa kuwa na hisia na nyimbo ile pale, kwa sababu siku zote TanashaDonna Oketch amekuwa akiimba kwa hisia sana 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 sana. Hivyo utasikiliza neno moja mpaka moja, halafu ukimwangalia mwenyewe utaona kabisa mtu huyu hapa anaimba kwa feeling, na we pia zile feeling zake unaweza ukazichukua ukaziweka kwako. Tuliona nyimbo ya Sawa aliweza kuongelea jinsi maisha yake yeye kama yeye baada ya kutoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz, ambapo akasema mpaka sasa pale alipo yeye yupo sawa, yupo sawa kabisa nawe, ambaye akimaanisha yuko sawa, yuko sawa na yeye. Kitu ambacho watu wengi walinosi kama anamwimbia Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa hayupo sawa baada ya kutoka katika mikono ya Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi anaonekana yuko sawa na akimtumia kama video vixen mwanae ambaye ni Nasibu Junior. Bana, sio masiala kabisa. Watu wengi wanajiuliza kichupa hicho hapo ama ngoma hiyo hapo ya TanashaDonna Oketch na Tiwa Savage itakuwa kwa vipi, kwa sababu hawa wote wanaonekana wakiwa wanyuku, wanaonekana wakiwa vizuri sana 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 sana, na kila mmoja kuonekana ana kila sababu ya kuweza kufanya vizuri katika nyimbo hiyo hapo, kwa sababu nyimbo itaonekana ni nzuri, lakini pia wote wana kauiai. TanashaDonna Oketch anajua Kiingereza, lakini Tiwa Savage pia anajua Kiingereza. Kwa hiyo hapo hamna ule uswahili mwingi sana, bali itakuwa ni ngoma ya abroad kabisa, ngoma itakuwa ya worldwide, kwa sababu wote tunajua vitu gani ambavyo wanavyofanya, sauti zao zikoje, lakini pia tunajua kabisa fan base yao ikoje. Kwa hiyo hapo kila mmoja anategemea kuamka mikono juu, ama tunategemea kufanyika kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kufanyika Afrika. TanashaDonna Oketch, Tiwa Savage, wote ni wanadada ambao ni wazuri, wakali, wana kila kitu, wana kila sifa ya kuweza kufanya vizuri katika industry ya Afrika nzima. Bwana, ukimzungumzia Tiwa Savage humzungumzii tu Afrika Mashariki, bali unamzungumzia Afrika nzima. Ni mwanadada ambaye kusema za ukweli hauwezi kumlinganisha na mwanadada ambaye wewe unaweza kumzania katika industry ya Afrika. Ni mtu ambaye kweli kweli yuko vizuri sana sana sana, na akiendelea kufanya vyema sana sana sana, day after day, siku baada ya siku, mamiaka baada ya mamiaka. Tiwa Savage anaonekana kuwa moja kati ya ngome iliyosimama ambayo haiwezi kuangushwa kirahisi rahisi katika music. So watu wengi wamekuwa wakimpa shout out sana Tiwa Savage, watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tiwa Savage kwa kile ambacho anakifanya. So nina imani kabisa utakuwa na maoni yako, utakuwa na comment yako ambayo unaweza kuiweka hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.